Golkipa wa zamani wa Wekundu wa Msimbazi Simba Jeremia Kisubi ameamua kutumia mtandao wake wa kijamii wa Instagram kufikisha ujumbe ambao unatafsiriwa ni kama kuna baadhi ambao watu wanamchawia goalkeeper Young Africans Djigui Diarra kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, na ameenda mbali zaidi akionyesha ishara kwamba inawezekana kuna watu ambao kama wanamroga kuruhusu kufunga mabao ambayo amefungwa katika michezo minne mfululizo ya ligi ya kandanda pamoja na ile ya ngao ya jamii na michezo ya kirafiki katika mazingira ambayo yameonekana. Sasa Jeremia Kisubi kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram amechapisha taarifa ya ujumbe ufuatao ambao naomba niuelekeze hapa kabla sijampigia simu hapa ili kusikia sehemu ya maoni yake kwenye hili. Anasema, nilipokuona katika ligi inayozidi kujiongezea umaarufu nilivutiwa na wewe, maana wewe ni goalkeeper mwenye umbile dogo kama langu, ila kuna vitu wewe ulivijaza zaidi kutetea umbile lako na kuwa bora zaidi, na ulipochukua tuzo ya goalkeeper bora msimu uliopita ulistahili kabisa, ila nina jambo la kukushauri kwa sasa. Hapa kwetu uvumilivu hakuna na hawajui vipindi vya mpito kwa mchezaji. Hivyo kaka, nyuma yako kuna shida kubwa ambayo mimi na wewe hatuijui, ila shida iko, anasema ipo Nikuombee kabla mambo hayajawa mabaya zaidi, omba kwanza. Hatakiwi mmoja, anasema omba kwanza hata wiki moja ya kwenda kujitafakari nyumbani. Huchezi vibaya, ila goli lako limekuwa jepesi na timu yako ina presha kubwa zaidi. Kama sio ushauri mzuri kwako nisamehe, pamoja na timu kwa ujumla. Msiniwazie mabaya, napenda kazi ya huyu mwamba naumia. Ameandika Jeremia Kisubi 319 kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, ujumbe ambao ni dhahir shahir unaenda kwa Djigui Diarra na anaonesha kwamba hafurahishwi na mwenendo wa Djigui Diarra katika eneo la kuruhusu mabao. So nampigia simu hapa Jeremia Kisubi ili kuweza kuungana naye na kufanya naye exclusive interview walau kwa uchache. Lakini kabla sijampigia, okay, simu yake inaita. Djigui Diarra tunafahamu huyu ni goalkeeper wa klabu ya Yanga. Hana clean sheet katika mechi 4 za mwisho akiwa na Yanga. Yanga na Azam 2-2, Polisi na Yanga 2-1, Yanga na Simba 2-1, Yanga na Vipers mchezo wa kirafiki 2-0. Okay, Jeremia Kisubi nimempata kwenye line. Okay, Jeremia, karibu sana kwenye mazungumzo maalum na Musa Nkoniko, na kwanza naomba tufahamu wewe unaridhishwa kwa kiwango gani na ushindani wa ligi ya msimu huu hasa kwenye eneo lenu ni kama goalkeeping? Maana ninyi uwepo wenu unachagizwa na washambuliaji ambao msimu huu umeonekana kuwa ni hatari zaidi. Mizunguko miwili tumezalisha zaidi ya magoli 40 kwenye ligi ya NBC msimu huu.
Kadiri muda unavyozidi kwenda, mwisho wa ligi unakuwa mkubwa sana.
Na unadhani aina ya ushindani huu ambao unaonekana kuwa kisia safe kwenye ligi unaongea nini hasa kwenye level ya ushindani hasa katika eneo lako la goalkeeping ambalo wewe unahudumu?
Nizungumzie kwa wachezaji na hasa kwa magolikipa. Wakati umekuwa mgumu sana kwa sababu kadri muda unavyozidi kwenda performance ya kipa inatakiwa iwe juu, sio kwa mtu mmoja wala mwingine, vitabu vyote. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa, kwanza mpira umejulikana na watu wengi wameusomea mpira. Kwa hiyo kuna mtu akiangalia na hili la kipa, hili la fulani, kila watu wengi wanakuwa wanajua mpira, shida inaanzia hapo. Kwa hiyo inahitaji watu wawe na umakini mkubwa ili tufanikishe tu.
Natamani kusikia kutoka kwako, ubora wa idara ya ulinzi una msaada ama mchango kwa kiwango gani katika kulinda performance ya kipa hasa kutoka katika mchezo au kumaliza mchezo pasipo kuruhusu bao, kwa maana kupata clean sheet?
Kwa asilimia kubwa ukuta ndo kipa, kwa asilimia kubwa sana tena. Ukuta ndo kipa.
Na inakuwaje sasa inapotokea goalkeeper anaruhusu bao ambalo kwenye macho ya kawaida linaonekana kama bao la kawaida hivi? Sijui ninyi uwanjani huwa linakuwaje kwenye eneo lako wewe, kwa sababu ni kazi ambayo unahudumu. Kwa nini unadhani watu wanaweka hizo perception kwamba hili ni bao la kawaida alafu hili bao gumu, au kuna namna nyingine yoyote ambayo unaweza ukazungumza kwenye hili? What's your comment kwenye dhana hii?
Mpira unakuwa na vipindi na nyakati tofauti tofauti. Kuna muda unaweza kuwa kwenye ubora mkubwa na wewe mwenyewe unajua kwa kipindi fulani goli hili nisingefunga kwa kama ni kwa muda fulani, lakini kwa muda huu kuna kitu ambacho hakiko sawa. Inawezekana ya kuchukua hata miezi miwili, mwezi, miezi mitatu kurekebisha swala hilo. Issue inakuja tu kwa wanaokuangalia, wanaamini umeongeza mambo mengi na mpira umekosa uvumilivu kwa nchi yetu kwa sasa hivi. Kwa hiyo sasa unaweza kujikuta wakati unatafuta, unajitafuta mwenyewe urudi kwenye nafasi yako, mengi magumu yakawa kutokea tayari.
Na kwako wewe Jeremia, unafanyaje binafsi kwa ajili ya kuweza Kulinda kiwango chako, yani performance yako wewe ambayo unayo iendelee kuwa bora zaidi. Maana mimi nimekufahamu pia misimu takriban mitatu iliyopita, hasa kwenye performance nzuri ukihudumu ndani ya Wajelajela Tanzania Prisons.
Kumbuka misimu miwili iliyopita nikiwa prison nilikuwa kwenye kiwango bora sana.
Ya kabisa.
Nikaenda Simba sikupata wakati wa kucheza. Miezi 6 nikiwa Mtibwa, ile hali ya Simba ikawa bado iko kichwani. Imenisumbua mwenyewe, najua kabisa nikacheza kwa kiwango changu. Najiandaa na pre-season nikaumia kidole nikiwa polisi hapa wakati najiandaa. Kwa hiyo naanza kuitaka, nataka nifanye vizuri kwenye msimu huu kwa uwezo wa Mungu, nirudishe heshima na jina nilotengeneza.
Kwa hiyo msimu huu mashabiki wa Jeremia Kisubi wategemee kumuona Jeremia Kisubi aliyekuwa kwenye kiwango bora zaidi, kwa maana kwenye kilele cha ubora wakati akitoka Tanzania Prisons kuelekea Simba.
Umebaki pale pale na wao kuiongezea zaidi.
Kuna chapisho ambalo umelichapisha Jeremia Kisubi kwenye Instagram account yako ambalo ukilitizama linaonekana ni kama ushauri kwenda kwa goalkeeper namba 1 wa Young Africans Mdaka Mishale Djigui Diarra, lakini pia ukilitizama kiundani ni kama kuna taarifa ya kuhofia ubora ambao amemaliza nao ligi na ambao ameanza nao, kwa maana ya aina ya magoli ambayo amekuwa anayaruhusu. Ili chapisho ambayo umechapisha kwenye Instagram account, kwanza hii account ni yako na ili chapisho umelichapisha wewe ama ni wadukuzi tu wa mitandaoni ambao wamekuwa wanatumia akaunti ambazo sio rasmi?
Ni ukurasa wangu rasmi mwenyewe.
Sasa kwa nini Jeremia umeamua kuchapisha taarifa kwenye Instagram account yako ukionekana kumshauri Djigui Diarra namna ambavyo tamaduni za Kitanzania zimekuwa kwenye imani na mambo mengine? Kwa nini usingemfuata inbox, kwa maana kwenye sehemu binafsi yake na kuweza kumpatia maoni yake?
Mimi kwanza ni muumini katika watu wanaomkubali kipa huyo, mimi nafikiri naweza kuwa namba 1 kama sio namba 2. Kwa sababu nimeona wakati amefika nchini, nimemfuatilia, alikuwa kwenye kiwango ambacho mimi mwenyewe kilinivutia kutokana na maumbo yetu kuwa madogo madogo. Hivyo alikuwa na vitu vingi vya kuiga vingi kutokana na maumbo yetu alipokuwa. Tangu nimemwangalia mechi na Coastal ile ya finali mpaka leo kuna vitu nimeona sio yeye, yani hajafikia kwenye ule utopu wake. Ndio nimesema zile nyakati za uchezaji, kuna muda unakuwa hivi, kuna muda unakuwa hivi. Nikaamua tu kumshauri, inawezekana amecheza kwa muda sasa, mechi mfululizo, mwili umechoka, huwezi kuwa unafanya mazoezi afu kamwambia mwalimu naomba nipumzike mechi hii, haiwezekani. Ila akipata muda akiwa nje, unaweza ukawa na mkeo na wanao, kuna vitu watakushauri. Ndio maana nimesema akipata muda anaweza kwenda nyumbani, wakishauriana vizuri anaweza karudi na mwili umepumzika pia, kazi ikaendelea.
Sawa na
Unaweza kuhesabu toka mechi na Coastal, hakuna mchezo aliocheza bila kuruhusu goli.
yeah.
Hesabu ni mingapi imepita? Kwa hiyo nafikiri na wewe mwenyewe hajafurahi.
Aha, okay.
Hata sura ya mtu huwa inaonyesha mechi na Coast baada ya kuisha pamoja na goli dakika penalti, ukimwangalia usoni kuna kitu ambacho hakuamini kama ni yeye kafunga goli 3 kwenye mchezo mmoja. Maana alikuwa kwenye ubora mkubwa.
Okay, na umechapisha hiyo taarifa kwenye Instagram vipi? Kuna ujumbe wote ambao umeonyesha ishara yeye kuweza kumfikia? Maana nimeona pia mashabiki kwenye comment wamemtagi moja kwa moja kwenye ukurasa wake.
Na ni shida yangu ilikuwa ujumbe ule umfikie ili ajue kwamba kuna mtu ambaye anamtakia mema. Mimi namtakia mema kwenye kazi yake kwa sababu namuelewa.
So nimejaribu kupita kwenye comment pale, ni kama kuna watu wanajaribu kuhusianisha aina ya magoli ambayo anafungwa na masuala ya misumari na kadhalika. Umeziona hizo comments, Jeremia?
Nimeona kwenye nini, hiyo ni imani ya mpira wa Tanzania, huwezi kupingana na hilo. Watanzania wengi wanaamini katika hilo, lakini sasa wewe na mimi nadaka, mimi tangu nimeanza kudaka sijaona mshale wala tofali wala kitu gani. Kwa hiyo siwezi kuamini moja kwa moja. Huwa naamini kuna wakati zaidi mpira ili ucheze vizuri ni lazima uwe unauwaza zaidi mpira. Usipouwaza zaidi kuna shida inakuja. Kwa shabiki anaweza kuwa na maoni yake tu, unajua wa Afrika mwenyewe unajua kama umecheza hata kidogo utakuwa unajua kuna vitu vingi.
Na aina ya magoli ambayo amefungwa Djigui Diarra, uzuri wewe mwenyewe unahudumu kwenye eneo hilo, hauoni kama kuna namna pia safu ya ulinzi pia kama anapaswa kuweza kutoa maelekezo ya ziada zaidi? Kwa sababu yani nilitizama pia hata ile movie ya Prince Dube, ule mpira ambao unakwenda kugonga kwenye nguzo ya juu, ni kama goalkeeper pia naye alikuwa amekubali shughuli imemalizika.
Wakati wa kipa akiwa anacheza kwenye kiwango bora, hata uongozaji wake wa safu ya ulinzi huwa unakuwa bora zaidi. Ila kipindi ambacho unakuwa umeyumba kwenye performance, confidence inakuwa imeruhusu kwenye kuongoza wenzio, maana wewe mwenyewe ufanye vizuri kwa uongozaji wake wakati sana. Kwa hiyo inabidi arudishe tu ile confidence yake kuongoza, ndio, lakini kama alivyokuwa anaongoza kuisha, aendeleze vile vile na kuzidisha. Yule ni kipa bora sana kwenye nchi hii na ni kipa wa kuigwa kwa sababu ana uwezo mkubwa.
Na pamoja kwamba na hiki ambacho umekizungumza sasa Jeremia, Vipi, unadhani kwa namna gani huu ujumbe utakuwa umemfikia Djigui Diarra, sababu tayari watu wamemtag na bila shaka kile ambacho ulikuwa umekiwaza kitakuwa kimemfikia?
Mwalimu wa magolikipa wa Yanga nafikiri nilikuwa naye akiwa Simba na huwa nachati naye mara kwa mara Instagram. Nafikiri ujumbe utakuwa ushamfikia pia, nafikiri kwa akipata muda atanitafuta tu.
Nini sasa ambacho unaweza ukakisema sasa hasa kwenye goalkeeping? Kwa mfano pale Yanga kuna kijana pia Abdul Twalib Msheri ambaye anaonekana kumsaidia pamoja na Eric Johora, wote hao wanahudumu kwenye eneo la goalkeeping ndani ya club.
Toka miaka miwili nyuma Michel yuko kwenye kiwango bora, Abu Twalib yuko kwenye kiwango bora kabisa, na mpaka sasa anacheza vizuri. Lakini nafasi ya goalkeeping sio kama kwenda sokoni kununua maembe. Uweze ukaamka tu kama unataka kuja kwa sababu umepigwa mechi tatu, ingia wewe, hamna mpira wa hivyo. Utakuwa unahusika. Ila nikubali kabisa makipa waliopo Yanga ni bora na wote ni wazuri, wanaweza kusaidia na kufanya vizuri zaidi.
Na nini hasa ambacho unaweza kumshauri sasa kijana pia huyu, maana bado pia anaendelea kukua kwenye football pia ya Tanzania?
Abdul
Yes, Abdul Twalib Msheri.
Ashike aliposhikia, maana naona competition yake ni nzuri. Timu ya taifa amekuwa kipa namba 2 kwa sasa. Kwa hiyo akiongeza kidogo tu nafikiri atafikia malengo aliyojipangia mwenyewe. Aongeze tu kidogo juhudi za mazoezi na kusikiliza walimu wake.
Sawa, na yote kwa yote, Jeremia, unaiona nafasi kwa kiwango gani hasa kwenye eneo la striking? Binafsi mimi naona kama msimu huu washambuliaji wameonekana kuwa hatari zaidi kwa namna ambavyo ligi imeanza, kwa aina ya magoli ambayo yanafungwa. Kwa hiyo maana yake ninyi kama idara ya goalkeeping na idara ya ulinzi mnayo kazi ya ziada ili kuweza kulinda clean sheet zenu.
Hilo nafikiri kabisa, kwa sababu mpaka sasa golikipa mwenye clean sheet mbili ni Aishi Manula peke yake. Lakini waliosalia wote wameruhusu magoli tena mengi. Kwa hiyo imekuwa na ushindani mkubwa sana. Makipa wanabidi wajiandae kwa ajili ya kufanya kazi kubwa sana.
Jeremia, mimi nakushukuru sana na asante sana kwa ufafanuzi wako ambao nadhani unakwenda kutoa majibu mazuri zaidi kwa watu ambao walikuwa wanapitia kwenye ukurasa wako kwa ajili ya kile ambacho kwa umekichapisha. Nakushukuru sana.